Akaanza kusema yeye ni Mungu chini ya jua. Bwana Yesu asifiwe. No, tuwatambue kwa matunda yao. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Tusiende tu, yani inawezekana ukawa hapa lakini kesho ukawa sehemu nyingine, ukaenda pasipo kutafakari, utapotea. Tuwe makini kwa sababu dunia ya sasa ni tuko katika nyakati za hatari sana. Manabii wa uongo ni wengi na upotoshaji umekuwa ni mwingi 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 mwingi, upotoshaji wa neno, upotoshaji wa maandiko katika kila namna, watu wanapotosha. Mahubiri ya mtandaoni, sisemi kwamba ninayakataa na kuyashambulia mahubiri yote, no, lakini pia unapopita huko uwe makini, kwa sababu inawezekana ukabebeshwa vitu ambavyo vikawa ni sumu kwenye maisha yako ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Ya uchunguze kwa kuyaangalia matunda. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 20 unasisitiza, mstari wa 20 sura ya 7, ndiposa kwa matunda yao mtawatambua. Matunda. Mti mbaya hauwezi kuzaa matunda mazuri. Vile vile mti mzuri hauwezi kuzaa matunda mabaya. Kwa hiyo matunda yao mtawatambua watu wa design hii, manabii hawa wa uongo. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya Mkristo lazima yalandane na maneno yake. Kama maisha ya mtu ni maovu, basi tusimfuate au kuyasikiliza yale ayasemayo. Bwana Yesu asifiwe. Umeona sasa ni kwa namna gani hii inaweza kuaffect hata maisha ya watu wengine wasiomjua Yesu Kristo. Kwa nini? Kama ni Mkristo unamwamini Mungu, alafu matendo yako yakawa yanafarakana na imani yako, mtu hawezi kukuamini. Yaani mbali tu na kwamba sisi kwa sisi kama Wakristo tunavyoambiana hapa, mimi nimesimama hapa, maisha yangu hayampendezi Mungu, hata kile nitakachokuwa nakisema kuna mtu ataanza kuhoji moyoni, huyu naye anatuambia nini huyu? Anakemea uzinzi ili hali yeye ni mzinzi. Sasa unahisi kila ambacho nitakiongea kita make sense kwenye akili yako. Maana yake kwanza wewe kama wewe utatafsiri kelele. Mbali na kwamba maandiko yanasema Mungu, maombi ya ukienda mbele za Mungu, maombi yako ukaomba hauko katika utakatifu, hujajitakasa, ni kelele. Hivyo hivyo compare hata kwa mwanadamu, mtu ambaye ni muovu anakuambia kitu, acha dhambi, alafu yeye ni mtenda dhambi, yaani ni kelele. Huyu naye anapoteza muda tu, si angetoka? Naona kama muda unachelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu kile unachokiongea wewe mwenyewe haumo katika hicho, uko nje kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Unamwambia mtu ingia ndani, mvua hiyo inanyesha, alafu wewe umesimama katikati pale, mvua inakunyeshea. Kwamba sasa wewe unaona thamani ya mtu mwingine kuliko wewe mwenyewe, kwamba sasa hiyo mvua itakudhuru. Wewe mvua hiyo ni hatari, ina radi, ingia ndani, alafu wewe uko pale umekaa umeweka na kiti. Bwana Yesu asifiwe. Tuanzie sisi wenyewe kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe mwenyewe kwanza kujiweka sawa na Mungu, ndipo utapata nguvu ya kumwambia mtu mwingine acha dhambi, ishi maisha matakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati mwingine watu huponywa au kubarikiwa kwa mahubiri ya watu ambao maisha yao hayapo sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Tunakubaliana na hili kwamba kuna Mungu kumtumia mtu huyu, mtu akaponywa, akapokea Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mtu huyu akawa maisha yake si sahihi. Yes. Hii haimthibitishi huyo mhubiri, inamaanisha tu kwamba Mungu anaheshimu imani na unyofu wa moyo wa msikilizaji, naye anajibu maombi bila kujali hali ya mhubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii kitu yes ipo. Yaani kila ambacho unapokea inawezekana anayekitoa akawa hana mawasiliano mazuri na Mungu, lakini Mungu akaangalia ile nia yako ya wewe kupokea kile kinachosema. Yaani ukapokea, kama ni uponyaji ukapokea, lakini huyu ambaye anatoa akawa katika njia zisizo sahihi za kumpendeza Mungu. Na ndiyo ajabu ya Mungu sasa, kwa sababu ujio wa Yesu Kristo ulifanya kitu hiki pia kiwepo, kwa sababu kama ingekuwa ni kipindi hicho cha pazia la hekalu, Bwana Yesu asifiwe. Kama ni msomaji wa maandiko umeisoma hii habari, Ilikuwa kama ni maombi yako, ukitaka kuomba kuna pazia linalotenganisha patakatifu na patakatifu pa patakatifu. Kwa hiyo tuite hapa ni patakatifu, nyuma yetu huku kungekuwa na pazia linalotenganisha, alafu huku paitwe patakatifu pa patakatifu. Sasa huko ili ukaombe ilitakiwa uwe msafi, na kwa sababu sasa walikuwa wanaishi maisha ambayo ni ya kawaida, muda mwingine unatenda dhambi. Hata yule ambaye tunamwamini kwamba anatuwakilisha kule alifungwa kamba na kengele mguuni, ataenda huko kuwakilisha. Ikiwa ameenda kule ni mwenye dhambi, harudi. Mtatikisa kamba na nini, kama mtagundua kwamba hamna majibu kule, tayari huyo ameshakufa. Kwa nini ameenda kule? Ni mwenye dhambi. Lakini kama wangetikisa kamba, watasikia labda akitikisa mguu, ile kengele iliyokuwa kwenye mguu, watajua yes, kumbe bado yupo. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni kazi sana. Sasa ingekuwa kama kipindi hicho unasimama kuhubiri hapa, hapo hapo unadondoka. Kwa nini? Kwa sababu umeenda pale sio mtakatifu. Lakini kwa sababu ya ujio wa Yesu Kristo imetokea neema ambayo mtu mwingine ni mchafu, ni muovu, lakini kupitia yeye mtu anapata uponyaji. Kwa nini? Imeangaliwa kusudi la huyu mtu anayesikiliza na ule ujumbe Mungu aliyokusudia kufikisha kwa huyu mtu. Haijalishi huyu mtu ni wa namna gani. Na hii haituthibitishi kwamba kwa sababu yule amepona au amepata uponyaji, huyu mtu yuko salama. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni vile Mungu anakuwa amekusudia kitu kumfikishia huyu mtu anayepokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Naye anajibu maombi bila kujali hali ya mhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuyajenge maisha yetu juu ya neno la Mungu. Kwenye mstari wa 24 mpaka ule wa 27. Basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Na kila ayasikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa kwamba umelisikia neno la Mungu likakaa ndani yako na kulitunza ukaliishi, haimaanishi kwamba shetani atakuacha salama. Ndiyo, haya mafuriko yatakuja, yataipiga hii nyumba, pamoja na kwamba umeijenga kwenye mwamba. Sasa unatakiwa usimame, uwe strong. Bwana Yesu asifiwe. Ustrong wako ni kwa sababu umejengwa kwenye mwamba. Unasimama, utapigwa lakini utakuwa uko imara. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama umejenga kwenye mchanga, mafuriko yatakuja. Ndiyo hivi shetani analeta vikwazo mbele yako, utapigwa. Kama umejenga juu ya mchanga utaanguka. Kwa nini? Hauko imara. Bwana Yesu asifiwe. Kila lisikiaye neno la Mungu na kulifanya atafananishwa na mtu aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Maana yake yuko imara. Lakini alisikiaye asifanye, nyumba yake amejenga juu ya mchanga. Kwa hiyo mafuriko yakija ni kugusa tu huyu mtu anapotea. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu halifanyi, haliko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia ndiyo mamlaka isiyoweza kukosea kwa ajili ya maisha na utendaji. Mtu mwenye hekima ni msikiaji na pia mtendaji wa neno. Kama maisha yetu yamejengwa juu ya neno la Mungu lililo mwamba imara, hatutaanguka. Kwa hiyo Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunasisitiza sana tuyasome maandiko? Kwa nini? Kwa sababu katika maandiko tutamjua huyu Kristo na ndiko kujengwa juu ya mwamba, kwa sababu tutajifunza kutokana na maandiko nini tuishi mapenzi ya Mungu, ni nini tufanye, ni nini Mungu anakataa, au ni maelekezo yapi ambayo anataka tuyaishi kama Wakristo. Tutatembea katika hilo na neno litakuwa ndani yetu. Kwa hiyo tukiwa na neno tutakuwa imara. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa tumejengwa juu ya mwamba, hatutatikisika. Atakuja mtu atakubadilishia neno kidogo, ataligeuza, kama shetani alivyomfuata Yesu Kristo alivyokuwa amefunga siku 40 anaenda kuhitimisha, anamfuata na anaanza kutumia neno, lakini Yesu Kristo alisimama na kumshinda kwa hilo hilo neno, pamoja na kwamba Ibilisi aliligeuza. Bwana Yesu asifiwe. So unaweza ukakutana na hizi changamoto za kugeuzwa neno, kubadilishwa tafsiri ya neno katika huu ulimwengu ambao tulionao. Kila neno, kila eneo watu wanajaribu kuharibu. Shetani anawatumia watu Sasa ukiwa imara kwa kulisoma hili neno utashinda, kwa sababu atakuja kwa mstari huu akikupotosha, wewe utamjibu kwa mstari huu, ama moyoni mwako utasema na huu mstari utasema, maliza baba uende, mimi wala sina muda wa kujibizana na wewe, maana ndani yangu kuna neno linalojibu hiki kitu unachonidanganya na kusema sicho. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ilivyo. Lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Kwenye Yakobo sura ile ya kwanza na mstari wa 22. Haitoshi kujua kilicho sahihi, lazima tufanye kilicho sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Haitoshi kujua kilicho sahihi, lazima tufanye kilicho sahihi. Kwenye wanasheria wanasema kuna slogan moja wanaisema, kuto kujua sheria haimaanishi kuto kuwajibishwa na hiyo umeenda kinyume na hiyo sheria itakuadhibu tu. Sasa rudi kwenye hili neno kwamba haitoshi kujua kilicho sahihi, maana unaweza ukajua kilicho sahihi kwamba kuna njia nyembamba na njia pana. Njia pana inaenda kuzimu, upotevuni. Njia nyembamba inaelekea uzima wa milele. Ukajua, lakini kama haujaiishi au hujaishi haya maisha yanayokutaka utembee katika njia nyembamba, kwani ndiko kuokolewa kwako, si utapotea kwa sababu utabaki kwenye njia pana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kujua ni kitu kingine na kuishi kila ambacho umekielewa kwamba hiki ndicho sahihi ni kitu kingine. Tusiwe tu wa kusikia na kuto kuishi kweli, lazima tufanye kilicho sahihi. Haitoshi kusema amina mhubiri akihubiri, lazima amina yetu ifuatwe na matendo. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Na inawezekana tumekifanya kama kibwagizo, akisema tu Bwana Yesu asifiwe, amina, au wakati mwingine amekemea, acha dhambi, amina, tunaitikia. Yaani tumekigeuza kama kibwagizo, lakini amina tafsiri yake na iwe hivyo. Maana yake kama umeambiwa acha dhambi, ukisema amina na iwe hivyo, unakiri. Bwana Yesu asifiwe. Unakiri. Sasa ikiwa tu ni amina ya kinywani alafu huyaishi yale ambayo Mungu anaelekeza, unaigiza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Joy alikuwa anacheza mpira, mama yake akamuita, nahitaji kuni tafadhali, nenda mara moja ukaniletee kuni kadhaa. Joy akajibu, sawa mama. Ikapita dakika moja, dakika mbili, dakika tano, nusu saa, mama yake akaita tena, Joy, hujafuata bado zile kuni? Joy akajibu, usihofu mama, nipo njiani. Lakini hakuwa njiani kwenda, aliendelea kucheza akitaka kumaliza mchezo wake kwanza. Alikuwa na nia ya kwenda, lakini kamwe hakwenda. Kuna aina nyingi za watendaji. Joy alikuwa mtendaji anayekusudi kutenda. Alikuwa na nia njema, lakini hakuitekeleza. Bwana Yesu asifiwe. Baadhi ya wenye dhambi wapo hivyo, wana nia ya kuokoka, lakini kila mara wanaahirisha mpaka siku nyingine. Wao ni wasikiaji tu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuwa na nia njema ambayo umeikusudia alafu siitende, unafananishwa na mtu ambaye ni msikiaji tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unafananishwa na mtu ambaye ni msikiaji tu, kwa sababu nimekusudia kufika mahali fulani, lakini nasikia uvivu, ngoja tu leo nisiende, nitaenda kesho. Alafu ikiwa kesho kile kile kibao kinasomeka nitaenda kesho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwaka unaweza ukaisha lile lile neno linasema hivyo, nitaenda kesho, kwa sababu kesho si ipo. Bwana Yesu asifiwe. Tunatambua leo ni Jumapili, kesho si ni Jumatatu? Yes. Kwa hiyo kesho itakuwa kesho, itakuwa kesho, itakuwa kesho. Kwa nini? Kwa sababu hatujaamua sisi wenyewe. Au huyu mtu anakuwa hana ile nia. Sawa, anatambua kwamba ninatakiwa niende mahali fulani, lakini kama hajaamua kuondoka, huyu ni msikiaji tu. Anafananishwa katika wale watu wawili ambao anayesikia neno la Mungu na asiyesikia. Ambaye anasikia amejenga nyumba yake juu ya mwamba, asiyesikia amejenga juu ya mchanga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna aina nyingi za watendaji. Joy alikuwa mtendaji anayekusudi kutenda, alikuwa na nia njema lakini hakuitekeleza. Baadhi ya wenye dhambi wapo hivyo, wana nia ya kuokoka lakini kila mara wanaahirisha mpaka siku nyingine. Wao ni wasikiaji tu. Wengine ni watendaji endapo wanaweza kutenda kwa namna yao wenyewe. Sasa mbali na huyu mtendaji ambaye Ni mtendaji anayesikia tu. Kuna mtendaji mwingine ni mtendaji endapo anaweza kutenda kwa namna yake mwenyewe. Wao husikia kile tu wanachotaka kukisikia. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Sasa watendaji wa design hii ni wale ambao kama ni mhubiri akisimama hataki kusikia habari za kuacha dhambi. Anataka tu kusikia kubarikiwa, pokea magari. Yaani yule sasa kama ibada yako unahubiri hivyo kila siku, yule sasa ndiye utampata. Ila ukisema acha dhambi, unaona anakunja sura. Na inawezekana akapata dharura kidogo, akaenda akatoka kidogo, akaenda kupunga upepo, mahubiri yakiisha anarudi. Ila akisikia pokea upako, pokea magari, Bwana Yesu asifiwe, huyo mtu sasa anafurahi. Huyu naye ni aina ya mtu ambaye anataka kusikia kile ambacho kinamvutia yeye. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tu kile ambacho yeye anajisikia kukisikia, lakini hataki kusikia kile ambacho Mungu amekusudia. Kama kazi si ya aina ile wanayoipenda, wanakataa kuifanya. Tunawaita watendaji wanaotenda kwa namna wapendavyo wao. Bwana Yesu asifiwe. Wao ni kama wenye dhambi wanaosema nitajiunga na kanisa lakini sitajifanya nionekane mpumbavu kwa kutubu, kwa kuwa mimi ni mwema kama Wakristo hao walio wengi. Bwana Yesu asifiwe. Yes, maana yake unakuwepo tu lakini hujakamilisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba mimi nitaenda kanisani lakini kuniona kabisa mimi nimesimama pale kusema mimi nimempokea Yesu Kristo, hamna, utasikia. Mimi nitaenda, nitasali, fanya kila ambacho kinafanyika kanisani, lakini kusema kwamba mimi nimempokea Yesu Kristo, never. Maana yake unakuwepo ni kama kuingia na kutoka tu, lakini hauna muunganiko na madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini watendaji ambao Mungu anapendezwa nao ni watu wa namna gani? Ni wale wanaoyasikia maneno ya Yesu na kuyatenda. Hawa ni watendaji wanaotenda anachosema Yesu. Je, wewe ni mtendaji wa aina gani? Swali kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtendaji ambaye unapanga kufanya jambo lakini haulitekelezi, ama ni mtendaji ambaye unafanya kila ambacho unajisikia, au ni mtendaji ambaye ukisikia unatenda? Bwana Yesu asifiwe. Kwamba Yesu Kristo anaelekeza fanya hivi, unafanya. Ukisikia neno la Mungu linasema acha dhambi, unatenda, unaacha. Au ukisikia acha dhambi, unakunja na mdomo. Ila ukisikia pokea magari, amina. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Yesu Kristo anaelekeza kuwa ni watendaji wa neno la Mungu. Inaelekeza hivi tuliishi. Watendaji ambao Mungu anapendezwa nao ni wale wanaoyasikia maneno ya Yesu na kuyatenda. Hawa ni watendaji wanaotenda anachosema Yesu. Je, wewe ni mtendaji wa aina gani? Unajua, jipeleleze ndani ya moyo wako. Ukiwa ni mtendaji ambaye unachagua, jipeleleze, badilisha, chukua hatua. Yaani wakati uliokubalika ni sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Usiseme kwamba kesho, hakuna anayejua kesho. Unaweza ukajipa muda wako, kumbe Mungu ana muda wake ambao ameuweka, amekupa sekunde chache za kurekebisha.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Sasa usiporekebisha una hatari. Hezekia alipewa muda wa kurekebisha, lakini wewe unategemea utapewa lini? Au nafasi ambayo Mungu anaweza kukupa unajua ni ipi? Haujui, hatujui. Na kama haujui, unatakiwa ujiweke tayari wakati wote, kwa sababu haujui siku wala saa mwana wa Adamu atakaporudi. Kama matendo yako ni yale ambayo unajichagulia kwamba Mungu anasema usiibe, mimi naiba Bwana, lakini kuzini sizini. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Unajichagulia. Tenda yale ambayo neno linakuagiza kuyatenda. Ambayo neno haliagizi kuyatenda usiyatende, ili umpendeze Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Ishi kweli wiki hii kadiri unavyolitenda neno wiki hii. Soma tena na tena Mathayo 7, ihifadhi moyoni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Kitabu hiki cha Mathayo sura ya 7 kikusaidie unavyoishi kweli wiki hii. Usome tena na tena na msisitizo. Soma tena na tena.
Tusiwe wavivu katika kulisoma neno la Mungu alafu tukawa wepesi katika umbea na mambo mengine ambayo ni ya kidunia. Soma habari za zinazoendelea ulimwenguni, tunaweza kumaliza hata paragrafu 5 bila shida kabisa. Kama ni kitabu cha kiuchumi, sasa sisi ndio tunajiita wabobezi wa uchumi, tunasoma sana mambo ya uchumi, lakini uchumi wako bila Yesu Kristo si kitu. Bwana Yesu asifiwe. Tulisome neno. Kwenye kuishi kweli wiki hii tunayo habari picha kwa habari ya matendo na kila ambacho tunakiishi. Ukiangalia kwenye kitabu chako kuna huyu bwana mmoja anamwambia, hebu jifunze kuwa smart bwana, vaa vizuri nguo zenye hadhi kama suti yangu, acha kuwa rafurafu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu huyu anayeambiwa akabaki na mshangao, kwa sababu anayemwambia hivyo vazi lake limechakaa kwa nyuma huku. Na inawezekana kwa mbele anajiona yuko smart, lakini kwa nyuma huku limechakaa, vilaka vya kutosha. Alafu anayeambiwa ana kilaka kimoja. Kwa hiyo huu ndio unaoitwa unafiki, kwamba kumwambia wewe acha dhambi, alafu wewe kumbe ni mdhambi. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Habari hii inajitosheleza na inaweza kukusaidia ukajifunza. Ni kama Yesu Kristo alivyokuwa akizungumza kwa mfano. So kwenye hili jifunze, kuna ujumbe mkubwa sana katika hii picha. Ukikaa na kutafakari utachukua kitu. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Tumefika mwisho kwa somo letu. Niombe kama upo ambaye una neno la kuongeza ama swali.